لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال عز من قائل: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. وقال سبحانه: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما إلى آخر الآيات. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha na kutujalia ni miongoni mwa Waislamu, hasa hasa ni miongoni mwa umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kama alivyotujalia sisi ni Waislamu leo, atuondoshe duniani hali ya kuwa ni Waislamu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa awape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awaondolee madeni yao, wenye dhiki awaondolee dhiki zao. Na sisi ambao tuko hai tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Silsila tunayoendelea nayo takriban Ijumaa ya tatu leo, twazungumzia Ibadur Rahman kama walivyotajwa mwisho wa Suratul Furqan. Tulielezea Ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, tukasema miongoni mwa sifa yao, sifa yao ya kwanza, waja wa Mwenyezi Mungu ni wanyenyekevu. Wanapotembea katika ardhi hawatembei kwa kujiona wala hawatembei kwa kibri. Tukaeleza kuna mafungamano gani kati ya tabia ya mwanadamu na kutembea.
Kila mmoja waweza ukamfasiri kulingana na mwendo anaotembea. Mnyenyekevu utamjua kuwa ni mnyenyekevu kupitia kwa mwendo anaotembea. Mwenye kiburi utamjua kuwa ana kiburi kupitia kwa mwendo anaotembea. Na hata mwizi utamtambua kuwa ni mwizi kupitia kwa mwendo anaotembea. Na tukayaeleza kwa urefu na namna wanazuoni walivyofungamanisha mwendo na tabia ya mwanadamu. Tukaja tukazungumza wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ibadur Rahman ni wale ambao wanapozungumziwa ufidhuli, wanapotukanwa, wanapoambiwa maneno yasiyokuwa na heshima na adabu, badala ya kulipiza, badala ya kujibu ufidhuli, Ibadur Rahman wao husema salaman, amani. Je, hii salaman ni amani? Husema amani au salaman hunyamaza, hawajibu kitu? Tulieleza katika juma lililopita. Ijumaa ya leo, ndugu zangu watukufu Waislamu, twaendelea kuwazungumza Ibadur Rahman. Mwenyezi Mungu aliposema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao hupitiwa na usiku hali ya kuwa ni sujadan wa qiyama, imma wamesujudu au wamesimama. Kwa lugha fupi, waja wa Mwenyezi Mungu ni wale wanaosimama usiku wakafanya ibada. Sasa hapa ndugu zangu, kabla ya kuzungumza masala haya ya qiyamul layl, hakuna asiyejua katika sisi kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya kumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hakuna katika sisi asiyejua kuwa mitume wote waliotumilizwa kazi kubwa walikuwa wakiwaambia wafuasi wao wamwabudu Mwenyezi Mungu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kila mtume aliyetumilizwa alikuwa akiwaambia watu wake muabuduni Mwenyezi Mungu, epukeni kuabudu masanamu. Suali, ibada ni nini? Ibada kama walivyoizungumza wanazuoni ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali wal a'mal. Wanasema ibada ni jambo lolote linalomridhisha Mwenyezi Mungu, yawe ni maneno, viwe ni vitendo, maadamu jambo lamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni ibada. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani kumwambia Mtume, qul innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albalda alladhi harramaha, nimeamrishwa ni muabudu Mungu wa huu mji. Kwa hivyo ibada ndiyo kazi ya mitume alayhi salatu wassalam. Wanazuoni wamegawanya ibada wakasema kuna ibadatu at-taskhir na kuna ibadatu al-ikhtiyar. Ibadatu at-taskhir yawaenea watu kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu, lakini ibadatu al-ikhtiyar ni kwetu sisi binadamu tunaotamka sisi, ibada yetu kwa Mwenyezi Mungu yaitwa ibadatul ikhtiyar. Kisha kwa upande mwingine wakaigawanya hii ibada mara mbili. Kuna ibada ya wazi. Ibada ya wazi ni kama leo Ijumaa, hii ni ibada ya wazi. Imeitwa ibada ya wazi kwa sababu watu tuko hapa twaonana. Imeitwa ibada ya wazi Kwa sababu tuko hapa twaonana, twazungumza, twaswali pamoja. Au kwa mfano kama hija. Hija imeitwa ibada ya wazi kwa sababu watu huenda hija tukawaona, na haswa kwa ulimwengu wa leo kuwa kuna ma TV, watu wakifanya tawafu twawaona, watu wakienda Mina twawaona, watu wakienda Arafa twawaona, watu wakienda Muzdalifa twawaona, watu wakirudi Mina twawaona, watu wakifanya jamarati twawaona, ibada yote twaiangalia katika matelevision. Hii ni ile inayoitwa ibada ya wazi. Kisha wamesema na kuna ibada ya siri. Ibada ya siri ni ile ambayo iko kati yako wewe na Mola wako Jalla Jalalu. Ibada ya siri ni ibada ambayo watu hawaioni. Wewe mwenyewe kuna mambo ya siri wayafanya, hakuna mwingine yeyote anayoyaona. Salafuna salih walikuwa wakisema yatakikana mwanadamu awe na ibada ya siri, ikiwezekana mpaka mkewe asijue. Jaribu uwe na ibada yako, ni wewe na Mwenyezi Mungu, ndugu yako hajui, watoto wako hawajui, na ikiwezekana hata mkeo unayelala naye kitanda kimoja pia jaribu hiyo ibada asijue, maana yake iwe ni wewe na Mungu wako. Ibada ya siri, kwa mfano, toa sadaka kwa siri. Si lazima ukitoa sadaka watu wote wa Mkomani wapate habari kuwa fulani ametoa sadaka. Mwenyezi Mungu asema in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum. Sadaka mkiitoa wazi wazi ni sawa, ni jambo zuri, lakini Mwenyezi Mungu asema wa in tukhfuha, ikiwa mutaificha, wa tu'tuha alfuqaraa, hiyo sadaka mkawape watu ambao ni maskini, fahuwa khairun lakum. Ina maana kutoa sadaka kwa siri ni bora zaidi kuliko kutoa sadaka wazi wazi, kwa sababu sadaka ya siri ni wewe na Mwenyezi Mungu peke yake. Haungojei social media ikutangaze, wala haungojei watu wakutaje, wala haungojei watu wakusifu. Ikiwezekana sadaka ile waitoa hata familia yako haijui kuwa una sadaka ya siri. Naam, tumeambiwa je, ukitoa kwa M-Pesa, ukituma kwa M-Pesa, hiyo ndio sadaka ya siri yenyewe, kwa sababu ukituma hakuna atakayeona zaidi yako wewe mwenyewe kuwa umetuma. Na ndiyo Mtume katika hadithi sallallahu alayhi wasallam akasema, katika ile hadithi ya watu saba, Mtume asema wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Katika wale watu saba watakaofunikwa na kivuli ni wale ambao hutoa kwa siri. Ametoa kwa mkono wa kulia mpaka mkono wake wa kushoto haujui ametoa nini. Nani aweze kutoa kwa mkono wa kulia mkono wa kushoto usijue, wakati mikono yote miwili iko kwako wewe? Lakini anachokikusudia Mtume, wallahu a'lam, ni kuwa toa sadaka kwa siri, ikiwezekana yule aliye karibu na wewe pia asijue kuwa umetoa sadaka kwa siri. Miongoni mwa ibada za siri, ndugu zangu watukufu wa Islam, ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu amejaalia yeyote atakayemtaja Mwenyezi Mungu kwa siri mpaka akabubujikwa na machozi atakuwa ni katika watu wa peponi. Katika ile hadithi ya watu saba watakaofunikwa na kivuli siku ya Kiyama, Mtume asema wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainah, mtu ambaye ameketi faragha, umeketi mahali peke yako ukakumbuka madhambi yako, ukakumbuka maasia yako, ukaleta istighfari, ukamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, mwisho ukaanza kutirizikwa na machozi kwa ajili ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad yasema siku ya Kiyama utafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu, Yauma la dhilla illa dhilluhu jalla jalaluhu. Kwa hivyo ndugu zangu, ni ibada za siri. Miongoni mwazo ni qiraatul Quran. Ikiwezekana soma Qurani msikitini, lakini ikiwezekana soma Qurani wakati ambapo uko peke yako, hakuna anayekuona. Na ndio ukisoma Sayyiduna Sufyan ibn Uyayna, mmoja katika salafu na salih waliotangulia, hushika msahafu yosoma Qurani. Zamani akiingia mtu alikuwa ana kitambara hufinika ule msahafu ili mtu asijue kuwa yosoma Qurani, akitaka ile Qurani iwe ni yeye na Mwenyezi Mungu peke yake. Basi ndugu zangu watukufu wa Islam, ikiwa tumeyaelewa haya, miongoni mwa ibada za siri zitakazomuokoa mwanadamu siku ya Kiyama ni ibada za usiku. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Ikiwezekana wakati wa usiku jiwekee kipindi fulani ambacho utainuka, utaswali, utasoma Qur'ani, utamtaja Mwenyezi Mungu mpaka ifike wakati wa alfajiri, uje msikitini, uje uswali. Katika hadithi ya Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu ta'ala anhu asema, nilimsikia Mtume akisema, man istata'a minkum an yakuna lahu khab'un, Mtume asema falyafal. Mtume asema yoyote ambaye akiweza aweza kuwa na jambo la siri kati yake yeye na Mwenyezi Mungu, basi Mtume asema ikiwezekana mtu afanye. Yani kama waweza ukatengeza ibada ya siri kati yako wewe na Mungu peke yake, hakuna mwingine ambaye yuwaiona ibada ile, Mtume Muhammad asema ikiwezekana fanya. Katika maneno walioyazungumza salafu na salih, katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi fi jawfi al-layl al-akhir. Aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi fi jawfi al-layl al-akhir. Mtume asema hakuna wakati ambao Mwenyezi Mungu huwa karibu zaidi na mja wake mwanadamu kuliko ule usiku wa manane, tena ule usiku wa mwisho mwisho karibu na alfajiri. Ule ndio wakati Mwenyezi Mungu yuko karibu zaidi na mja wake. Kisha Mtume akamwambia yule sahaba anayemsikiza, akamwambia fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru llaha fi dhalika alwaqti fakun. Mtume akamwambia ukiweza kuwa miongoni watakaomtaja Mwenyezi Mungu usiku wa manane, saa 9:30, saa 10 kamili, kabla ya adhana ya kwanza ya alfajiri, amwambia ukiweza kumtaja Mwenyezi Mungu wakati huo mtaje. Kuwa miongoni mwa watakaomtaja Mwenyezi Mungu kipindi hicho, kwa sababu kipindi hicho ndicho kipindi ambacho waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husimama wakafanya ibada. Soma Qur'ani. Mwenyezi Mungu amwambia nini Mtume kuhusu swala za usiku? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Mwisho Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Amwambia Mtume, qumil layla illa qalila, simama usiku isipokuwa muda mchache. Kisha Mwenyezi Mungu akamgawanyia Mtume nisfahu, ukiweza usiku simama nusu, yale masaa ya usiku nusu simama ufanye ibada, nusu lala upumzishe mwili wako. Ukiona kwamba usiku ni nusu ni muda mwingi, amwambie awinqus minhu qalila, Ikiwa waona nusu ni nyingi, punguza kidogo. Haya ndiyo mafundisho ya Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, punguza kidogo, badala ya kuswali nusu nusu ulale, jaribu uswali thuluthi moja, thuluthi mbili ulale. Lakini ukiuona mwili wako una nguvu, au zida alaihi. Angalia Qur'ani, qumil laila illa qalila, imembainishia Mtume usiku mwingi aswali, lakini muda mchache alale. Kisha Qur'ani ikamwambia Mtume nisfahu, waweza ukaswali nusu ukagawanya masaa. Ikiwa usiku na masaa 12 au na masaa 10 ukagawanya masaa 5 ukalala, masaa 5 ukafanya ibada. Ikiwa waona masaa 5 nusu yake ni muda mwingi, awinqus minhu qalila, waweza ukapunguza ukalala masaa 8, masaa 3, ukalala masaa 7, masaa 3 ukasimama ukafanya ibada. Lakini ikamwambia na ukijiona kwamba mwili wako una nguvu, au zida alaihi, badala ya ile nusu waweza ukazidisha. Namna gani? Badala ya kulala masaa 5 ukaswali masaa 5, waweza ukaswali masaa 7 ukala masaa mangapi? 3, kwa sababu mwili wako una nguvu. Lakini mwisho Qur'ani ilimwambia Mtume, inna nashi'ata al-laili hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila, kile kisomo cha usiku, wakati mtu akisimama akiwa yuwaswali, ile Qur'ani anayoisoma wakati wa usiku na Qur'ani anayoisoma wakati wa mchana, Mwenyezi Mungu ametofautisha. Asema Qur'ani ya usiku ikisomwa ndani ya swala ni ashaddu wat'an, huukaza zaidi huu moyo, huutilia nguvu zaidi huu moyo, wa aqwa muqila, na maneno wakati ule wa usiku huwa yamenyooka zaidi kuliko wakati wa mchana. Kwa hivyo utaiona Qur'ani imetufundisha kupitia kumfundisha Mtume Muhammad kwamba katika mambo ambayo hayafai ni mwanadamu alale kuanzia saa 3, pengine hata alfajiri impite, akiamka jua tayari limechomoza. Sasa yuwasimama yuwaswali qadhaa, kipindi ambacho alikuwa yatakikana Muislamu awe akiamka usiku hata kama ni muda mchache. Qumil laila illa qalila, hata kama ni muda mchache, lakini usimame umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyomfundisha Mtume Muhammad katika Suratul Isra. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa minal laili fatahajjad bihi, usiku simama fanya tahajjud, nafilatan lak, ni ropozi. Alimamu Al-Ghazali katika Bidayatul Hidayah amegawanya biashara kama ambavyo sote twajua mambo ya biashara. Alimamu Al-Ghazali asema biashara lazima iwe na vitu viwili, lazima iwe na rasul mal, capital, na lazima iwe na faida. Hiyo ndio biashara. Na kila mfanyibiashara yuwajua kutofautisha kwamba hii ni rasul mali na yuwajua kutofautisha kuwa hii ni faida. Na kila mmoja faida yake ya biashara yategemea na zile mbio zake katika biashara, yategemea na kapitali yake katika biashara. Alimamu Al-Ghazali katika Bidaya akazigawanya hivi, akasema namna hiyo hiyo katika hizi ibada. Hizi ibada za faradhi tutaswali, tumeswali alfajiri alhamdulillah, tutaswali salatul jumaa hivi sasa ni faradhi hizi, alasiri tutaswali inshallah, magharibi tutaswali, isha, hizi zote ni rasul mal, ni capital. Alimamu Al-Ghazali asema faida ni zile sunna utakazoziongeza. Ramadhani juzi tumeimaliza. Ramadhani ilikuwa ni capital yetu ya biashara. Faida ni hivi, baada ya Ramadhani tufunge Alhamisi na Jumatatu. Tufunge zile siku bora. Na hizi swala ni asili ya biashara. Usiku ili tupate faida, ni dharura mtu ainuke usiku aswali swala za sunna, kwa sababu Alimamu Al-Ghazali asema fannawafilu, zile sunna ndizo zinazoungaunga ile faradhi ambayo waifanya. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiisoma Qur'an utaiona kwamba haikumuacha Mtume Muhammad alale usiku mzima, la, imemuongoza Mtume kwamba usiku akilala hana namna ila ainuke afanye ibada. Na ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa hadithi mbalimbali alikuwa akiinuka usiku akiswali. Hadithi ya Mama Aisha ni maarufu, sote twaijua kwamba Mtume usiku alikuwa akiswali mpaka nyayo zake zikifura. Akiulizwa na Mama Aisha, lima tatakallafu hadha, mbona wajikalifisha na Mwenyezi Mungu amekusamehe? Mtume akimwambia afala akunu abdan shakura. Twasoma sote riwayati mbalimbali, twaisoma hadithi ya Ibn Abbas. Hadithi ya Ibn Abbas, ameingia amelala nyumbani kwa Mtume siku hiyo. Ibn Abbas alikuwa akimuita mkewe Mtume Mama Maimuna, alikuwa akimuita khalati. Ibn Abbas alikuwa akimuita Mama Maimuna khalati, manake ndugu yake mamake. Siku hii Mtume amelala kwa Mama Maimuna, Ibn Abbas naye akaja akalala kwa khalati yake, na ni kijana mdogo. Ibn Abbas asema nikaamka usiku nikamuona Mtume yuwaswali, hadithi maarufu. Asema na mimi nikatawadhi nikasimama nyuma ya Mtume, lakini nikasimama upande wa kushotoni. Asema Mtume akanishika mkono akanileta upande wa kuliani, tukaswali swala za usiku. Twasoma hadithi ya yule sahaba mmoja asema nilimuona Mtume msikitini usiku peke yake yuwaswali. Yule sahaba asema na mimi nikaja nyuma ya Mtume nikafunga swala. Asema Mtume aliswalisha swala ndefu mpaka nikaingiwa na mawazo mabaya. Akaulizwa, uliwaza nini jambo baya? Asema niliwaza niondoke nimwachie swala yake, kwa sababu rakaa ya kwanza Mtume, hiyo ni rakaa ya kwanza, Mtume alisoma Suratul Baqara yote, akaisoma Suratu Ali Imran yote, akaisoma Suratul Nisaa yote. Hizi sura tatu sote twazijua zilivyo ndefu ndefu. Suratul Baqara ina aya 200 takriban 86, Ali Imran ni aya 200 kamili, Suratul Nisaa takriban aya 176. Huyu bwana asema mimi kila nikiswali nasema labda Mtume atarukuu sasa, lakini naona Mtume yuwaenda mpaka akamaliza Bakara, nikaona akimaliza Bakara labda huyu atarukuu. Asema nkitahamaki imeunganishwa Suratu Ali Imran. Asema nikaona akimaliza huyu atarukuu, nikitahamaki ameunganisha Suratu Nisa. Asema nikapitiwa na mawazo, si niondoke tu nimwachie swala yake huyu, ikiwa swala ni ndefu namna hii. Hii ndio swala ya Mtume usiku sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndivyo maswahaba walivyorithi kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwarithisha maswahaba swala za usiku. Abdullah ibn Umar, hadithi yasema Mtume akimaliza kuswalisha alfajiri kila siku, akimaliza kuswalisha baada ya watu kuleta adhkar, Mtume alikuwa akiwageukia maswahaba akiwauliza, nani leo ameota? Kama kuna sahaba ameota, humweleza Mtume, mimi nimeota hivi. Kisha Mtume humfasiria ndoto yako maana yake ni kadhaa. Abdullah ibn Umar hapo ni kijibarobaro chalala msikitini, msikiti wa Mtume Muhammad. Asema na mimi kila siku natamani ni yote, angalau na mimi nipewe tafsiri ya ndoto yangu, lakini si yote. Asema siku moja nikalala nikaota wamekuja malaika wawili wakanichukua. Hawa malaika wakanipeleka mpaka kwenye moto, wakafungua mlango wa motoni, nikaona shimo kubwa, nikachungulia katika lile shimo, nikaona watu waadhibiwa, watu wengine na wajua. Asema ikawa na wachungulia, yule si ni fulani, yule si ni fulani, na waona watu wakiadhibiwa ndani ya moto. Asema akaja malaika watatu, akanishika mkono, akanivuta, akaniondosha pale mahali, kisha akanambia lan turaa lan turaa, wewe huna hofu, wewe huna hofu.
Asema wakati twarudi nikashtuka usingizini. Sasa Abdullah ibn Umar hii ndoto hakuizungumza baada salati alfajri. Abdullah ibn hii ndoto alikwenda akamueleza dadake Hafsa. Hafsa ni mke wa Mtume Muhammad. Akamwambia, niulizie kwa Mtume ndoto yangu maana yake nini? Mama Hafsa akamgoja Mtume alipoingia, akamwambia, ndugu yangu leo ameniambia ameota kadhaa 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 kadhaa. Angalia tafsiri ya Mtume ya ndoto ya Abdullah ibn Umar. Alimwambia Hafsa, mwambie ndugu yako, ni'mal abdu Abdullahi law kana yaqumu min al-layl. Hii ndoto tafsiri yake ni kwamba ndugu yako ni mtu mzuri sana, Mwenyezi Mungu yuwampenda. Ila yake ni kwamba usiku akilala kuanzia saa 3, gea ya kwanza ni mwadhini wa kwanza wa alfajiri. Kwa hivyo mwambie ili ndoto yake iwe ya ukweli, asimame usiku aswali. Ni'mal abdu Abdullahi law kana yaqumu min al-layl. Alipopewa tafsiri Abdullah, hadithi yasema hakulala tena, kila usiku ilikuwa ni lazima asimame afanye ibada mpaka amekuwa mtu mzima, lakini ni lazima usiku asimame afanye ibada. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wakati umekwenda, lakini swala ya usiku waweza ukaiswali mwanzo, waweza ukaiswali mwisho. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq swala ya usiku alikuwa akiiswali mwanzo, kwa sababu yeye alikuwa hawezi kuinuka usiku wa manane. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab swala ya usiku alikuwa akiiswali mwisho, kwa sababu alikuwa yuwajiweza, na zote yafaa. Ikiwa mtu yuwajiona hawezi kuinuka usiku wa manane akaswali, basi pale pale baada salati al-ishai swali swala yako ya usiku kabisa. Ukienda nyumbani ukilala umelala. Ikiwa baada al-ishai huwezi kuswali rakaa nyingi, swali hata kama ni witri rakaa moja tu. Baada salati al-ishai swali baada ya rakaa mbili, baada ya kumaliza swali witri yako moja, yatosha kuandikwa wewe usiku umeswali usiku kama ule kwa sababu ya tahajjud. Ukijiona mwili wako una nguvu, inuka usiku wa manane, inuka kabla ya salatu alfajri, amka saa 10 kabla ya adhana ya kwanza. Kipindi hichi kiweke maksusu ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Acha kitanda kizuri, acha mke mzuri, acha kila sampuli ya raha. Kipindi hichi cha saa 10 adhana ya kwanza mpaka adhana ya pili, swali, soma Qur'ani, muombe Mwenyezi Mungu. Adhana ya pili njoo msikitini ufanye ibada na watu wengine, lakini umejiwekea ibada ya siri kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tusisahau aya Mwenyezi Mungu aliposema tatajafa junubuhum anil malaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tusisahau aya Mwenyezi Mungu aliposema amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih, mpaka mwisho wa aya. Tusisahau aya Mwenyezi Mungu aliposema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.